Esther Home is a home of teenagers moms whereby you want to give a second chance.
Hii Esther Homes ilikuwa established, ilianzishwa lini?
Ilianzishwa 2004. Mi nilikuja hapa ilikuwa 2022. Esther Home ni si imekuwa ni a rescue center, but Esther Home haikufunzi tu about kunini kusoma peke yake, inakufunza basic needs zenye unahitaji kama kulea mtoto. Tuko na kubake, huwa tuna bake keki, mikate, sasa vitu zote huwa tunajifanyia.
Nini ilikuwa main reason yako kufika hapa kama?
Ni juu nilikuwa na mtoto.
Ulikuwa 15 years ukipata ball. Ladies and gentlemen, welcome to Life Yetu Podcast. Leo we have done the unusual. Tumetembea in the outskirts of Kitale, tukafika kwa the gates of Esther's home. Tumekuja kutembea to visit the girls, to listen to their story and to see what they have done. The girls have their amazing stories and a lot to tell us. So saizi tuko raundi raundi, as you can see, nature is beautiful here. Kila mahali is just awesome. So we are going to visit the farm and see what the girls have done and what is going on here. So today you will have fun. And today, just to remind you, we have a whole team here with us. The whole team ya Trans Rift Films, ndio? Tumebebana wote, tumekuja hapa. And right now tumekuja kuingia kuangalia project zenye wamefanya and we will speak to some of them. Watuambie kama ni wao wamefanya ama they have hired someone to do this. Wow, girls of power. Look at nature. Avocado zinafanya vizuri. So huwa mnauza avocado?
Eh, huwa tunauza.
Mambo.
Poa.
Mi naitwa Mark kutoka Life Yetu Podcast. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Miriam. Mi natoka hapa Esther Home.
Esther Homes. Hii Esther Homes ilikuwa established, ilianzishwa lini?
Ilianzishwa 2004.
204. Aha, imesaidia watu wengi sana around, si ndio? Wewe at a personal level, wewe kama wewe mwenyewe ulikuja hapa mwaka gani?
Mi nilikuja hapa ilikuwa 2022 mwezi wa 8 tarehe 28.
Oh. Kukuuliza tu, sijui kama nini ilikufanya ufike hapa, ulijipata aje hapa hivi? Aha.
Esther Home ni si imekuwa ni a rescue center ambayo inaokoa wasichana ambao walipata mimba. So me, when I was in school, nikiwa class 8 nilimeet kijana, after some time nikapata mimba and I felt like it was the end, nikaona ni mwisho, but there was a teacher mwenye alikuwa anajua about this institution ndio akaniorganizia hapa hivi, alafu social worker wa hapa hivi akacome home akani assess. After hapo hivyo ndo mwezi wa 8 nikakuja huku Esther Home. Kuanzia hapo wakati nilikuwa nimefanya 8, KCPE results katoka, nikakuja hapa hivi nikaanza form 1 hadi sasa niko form 4. But Esther Home haikufunzi tu about kunini kusoma peke yake ama chance ya kurudi shule peke yake, but Esther Home pia inakupeleka like inakufunza basic needs zenye unahitaji kama kulea mtoto, juu most of us tunakujanga hapa hivi juu ni mtoto hujui kulea, lakini ukifika hapa Esther Home unajua kulea mtoto. Tuko na kubake, huwa tuna bake keki, mikate, sasa vitu zote huwa tunajifanyia. Shamba tunakuja wenyewe, si ndo tunalima.
Aha, nyinyi ndio mnalima hapa hivi yote? Wow, it's beautiful. Mnafanya kazi poa sana. Just ladies. Mko na bidii sana. I really appreciate your job, si ndio?
Asante.
Aha, so hapa hivi after hapa we unaweza kuwa na after hapa hivi unaweza advise aje watu huko kwa community wenye wamepata mimba na pengine wanaona maisha yao imeisha na mambo imekuwa ngumu?
What I will tell them is that kupata mimba is not the end. As long as you believe in God, Mungu atakusikia. Na pia si lazima tupate a place like this ndio ati utakuwa maisha yako ni better. As long as ujikubali na pia usikubali kutoa mimba because that is risky. Kubali huo mtoto because God has a plan in everything.
Asante sana na congratulations kwa kurecover na kugo all through hizo mental challenges zote na mpaka penye umefika hapa. Naona sura inakaa poa. At least umeheal, unakaa fiti sana, si ndio? So congratulations na step by step huko ndio mwisho, si ndio?
Yeah.
Yeah, so these are stories that heal. Mtasikiza story from other girls. Tukiendelea, come visit their good work still. Apart from them kukua tu rescued and kept and being kept here wakisaidiwa, they are all, huwa pia wanasaidia ku keep this place in such an environment that you can see. Wanafanya job, ukizunguka huko around wamepanda mboga. They are doing good projects here, manze. I wish mvisit hapa nyi pia muone, is a good place. Good things are happening here. Tuendelee, cameramani. By the way, shout out to Aju. Very good guy pale kwa kamera, si ndio? After kupiga round kiasi, tumekutana na a very good kind woman here.
Yes.
Ameniambia yeye ndio caregiver wa hawa wasichana.
Kwa majina naitwa Andi Rebecca, mimi ni caregiver watoto wadogo. Nimekaa hapa for 9 years nikilea watoto wadogo. Huwa tunachukua wasichana wa young ambao wamepata mimba wakiwa young, teenagers matter. Tunawaleta alafu tunawarudisha shule, tunawalelea watoto. Tunawasaidia, tunawapea kila kitu, wanarudi shule kuanzia penye aliachia. Wengine wamepata mimba na watu wao wa karibu, wazazi wao, ndugu zao. Ndiposa tunawachukua, tunawapea the second chance.
Alafu after mmewasaidia, mmewapea the second chance, wamerudi sawa sawa. Wakitoka hapa hivi, kuna njia ingine huwa mnawasaidia ndio blend vizuri kwa society pia waendelee na maisha yao?
Mwanzo mwanzo ilikuwa ukimaliza form 4 unarudishwa nyumbani, lakini kwa sasa unaenda mpaka colleges, university. Ukimaliza hapo utakuwa unaweza pata kazi ukajiajiri ama ukaajiriwa na ukajiendelesha ukalee mtoto wako.
Kimaisha ni wanakumentor from the time umekuja hapa mpaka
The time umekuja hapa tunachukua watoto kuanzia 12 years, wengine ni 11 years. Tunang'ang'ana nao mpaka penye mtu atataka kufika. Nategemea na uwezo wako wa masomo.
Alafu umeniambia pia kuna wasichana hapo wenye wamepata mimba kupitia familia karibu karibu sana, baba zao na mandugu pengine na watu wenye wamewasurround.
Yeah, tuko nao karibu saba hivi, mwingine ni baba mzazi, mwingine ni uncles, wengine ni wachomba, hata wengine wamefungwa, wazazi wao wamefungwa wako hapa, wengine hata hatulei watoto. Kama ni mtoto ni wa baba, hatulei mtoto. Ndio mmekuwa mkisikia mwingine akisema mi naitwa fulani na hana mtoto, huyo mtoto hatuwezi lea mtoto wa baba.
Oh.
Yeah, tunapeana kwa home mwingine.
Wa, poleni sana. Wacha tuangalie kama tutapata mmoja mwenye ako na such kind stories, but due to privacy we will blur their faces so that wasikuwe exposed huko nje. Hey ladies and gentlemen, on Stories That Heal leo tuko hapa hivi, umetuambia home inaitwa nini?
Esther Home.
Esther Homes. Jina yako inaitwa nini? Unaitwa nani kama?
Naitwa Rachel Nabai.
Tuambie ulikuja hapa lini na nini ilikuleta hapa?
Nilikuja Esther Home 2021. Na Esther Home is a home of teenagers moms whereby want to give a second chance. So Esther Home is a home of second chance.
Ulikuja hapa 2021 ya? Nini ilikuwa main reason yako kufika hapa kama?
Ni juu nilikuwa na mtoto, so they have to take me here to give me a second chance and go back to school.
Hiyo ilikuwa sorry to ask this, hii ni choice kama utajibu. Ulipata mtoto out of choice ama out of other circumstances?
Ilikuwa ndasema out of knowledge because nilikuwa young, nilikuwa 15 years.
Ulikuwa 15? How old is your kid now?
Ako 5 years.
Ulikuwa 15 years ukipata ball. Experience yako hapa na wenzako imekuwaje?
Imekuwa poa juu Esther Home imetufunza kukaa na watu wengi. Hapa kuna wasichana wengi more than 20. Like sasa kila mtu anakuja na behavior yake, you have to kuenda na hiyo
To blend in, to make sure kila mtu ako accommodated.
You have to fit in.
Si ndio? It's a good thing, si ndio? So far wewe at your own personal level una benefit aje kutoka hapa hivi kwa Esther Home?
Kitu naweza sema, Esther Home is like my second family, my second home. Kama si Esther Home maybe hata singekuwa nilimaliza high school maybe, singekuwa sasa niko shule. Like imenilea tangu hiyo 2021 hadi sasa niko campus.
Uko campus. Unafanya course gani saizi?
Nafanya electrical engineering.
Una electrical engineering. Wow, that is good. Congratulations. Na niko sure utafika mbali.
Thank you.
So after hapa hivi uko equipped na knowledge na skills gani zenye ukifika huko nje wewe zinaweza kusaidia kusurvive kwa life?
Nikitoka nje maybe kama sitakuwa nimepata job yenye nasomea, I can bake, naweza fanya makeup, naweza fanya nails polish. Vitu mob.
Hizo zote ni hand skills zenye umelearn. That is good of you, si ndio? What do you like ukitoka hapa hivi unaona life yako huko nje kama inaweza kuwaje? Like society inaweza, utarudi home ama utaanza life ingine?
Esther Home venye imenishape, naweza enda kwa society pia niambia wasichana wengine wenye wako na ball maybe na haikuwa kupenda kwao ama ilikuwa out of knowledge that kuna second chance na wasigive up, pia wanaweza enda somewhere na waka made it kama mimi.
Si ndio? Kila mtu ako na second chance, si ndio? Sometimes unaweza make decisions out of no knowledge, out of maybe inexperience, na decisions zenyewe at your own personal level unaweza ziregret kwa life, si ndio? Maybe you are just young, you didn't know. So at least hapa Esther Homes imewapea second chance, na wakitoka hapa wako well equipped with everything. This is a good place for them, na as you can see wote wako tu fiti. Tumepita huko kwa shamba yenyu, wewe pia unajua kulima?
Vibaya sana.
Ah?
Hata niko na blisters.
Blister, una sinaona nails. Oh, hauna nails. Yeah, but it's good. Na thanks kwa kuhave kuongea na sisi na pia courage yenye umetake kuanza tena na mtoi at that young age. It is so courageous of you. Utaenda mbali, mama. You will achieve a lot of success. Keep hiyo moyo and be who you are. Go and take care of the world. Thanks. Leo tuko na the whole team of Trans Rift Film here at this rescue center. Na leo tuko na boys hapa. Hello, Sir Rawlings.
Hello, hello.
How are you?
I am very fine. How are you?
How is you?
I'm doing fine.
Good people.
Good people of Trans Rift Films. Sisi wako hapa Naisambu Esther Home. Tumekuja kufanya ile maneno. Ile maneno ya Trans Rift Films Fleming 5. Oh, ni 5. Hii ni 10. Hii ni 10.
Hii ni 10.
Oh, hii ni 5.
5.
Oh, na hii ni kusurrender.
Ume give up.
Ah, sija give up. Nimeanza. Ndio
Umesema tuko hapa shughuli gani haswa?
Tumekuja hapa ni Esther Home. We are here to commemorate 5 years of being in the film industry. We call it the orange economy.
The orange?
Economy.
Tell me about the orange economy.
The orange economy is not a new term.
A new term.
It's just a new word.
To me.
You people call it the creative economy. But unajua sisi walimu wa kizungu.
Mnajaribu kuchanganya ndimi ndio posa.
We have to create. We have to be creative. We are also creatives.
Si ndio?
Sasa we are here with these young mothers. Mama University, hi.
Hi, Mama University.
Hi.
How are you?
I'm fine.
Tell us who you are na about this place a little bit.
Mimi ni mkazi wa hapa, mama ambaye analea watoto wachanga, hao wasichana wanapoenda shule, mimi ndio huanga nakaa na hao watoto. Nimefurahia sana kuja kwenu, Mungu akaweze kuwabariki.
Tumeshukuru sana pia kwa kazi mzuri ambayo unafanyia wasichana na pia kupitia mikono yako Mungu atakubariki na atabariki pia jamii, si ndio?
Karibu sana. Amen.
Sir Rawlings.
Yes.
Sasa
Sasa tukikuwa hapa live, unajua mpaka kuwe na mbwembwe.
Inafaa kwanza tuanze na wewe na kujua penye huwa tunakuwa chakula kwanza, tuwezi kosa.
Mbwembwe. Mbwembwe is a must. Mbwembwe.
We must.
We must be seen whether they thickni or kithni.
Hey, ni time ya food. Food is served and everyone is having a meal now. Kila mtu amepata share yake na everyone is happy. I love this. It is good connecting with people, going to the society and seeing what happens, yeah? Juu a lot is going on. Ukijifungia tu mahali pamoja, you can miss on a lot. We are here at Esther's home. It is a home for young mothers. Between, I've been told between 12 years to around 20 something. So they rescue kids wenye wamepewa ball kwa society, maybe na watu wenye waliwatoroka na familia and maybe people who mean a lot to them. So today you have come to interact with them, share with them and just listen to their stories. And I hope from here, after food, tutaenda nipe nini? After hapo tutaenda kusikiza some of their stories. Thank you. Walk with me. We are having now lunch with Mr. Good People. When you're around this man, huwezi kosa kula.
Unakula?
Aliniambia I must fat.
I wonder lakini wewe ulikuwa umekonda sana.
Hapana bana, oh, ni muscles, muscles.
Muscle gani? Inamea ndani nani?
Nimeunga internal.
Oh.
Eh?
But you should walk around me. Hmm? Maana hata daktari alikuwa saizi akiona mimi,
Bana, mimi nikifika hapa hivi, nikifika hapa hivi penye wewe umefika watanimaliza.
daktari anashangaa. Ngazi.
Babu yangu ataturn kwa grave. Genetics yetu sio. So tell us about this place. How madam, the surrounding, how you see it.
So, these ladies, young mothers,
Young mothers from 12.
young mothers, As young as 12.
As young as 12.
Circumstances. Wengine ni circumstances.
Yeah.
Stories zao are very touching.
Sana.
Their stories, one that will make somebody have goosebumps.
Zitakuguza mtima. Mwingine ameniambia alipata ball akiwa very young na ilikuwa from one of the closest relative.
Yeah. Imagine.
And
The stories of these people hapa Esther Home is very touching. But we thank the lady behind this whole thing.
The whole management.
Yes.
They have
Bwana, nimetembea huku ndani. Hawa wasichana wako na sunguchi.
Project. Yeah.
Do you know sungura?
Aya, nimeisikia.
Wamefuga sungura. Wako na ng'ombe ya maziwa. Ng'ombe ingine tu kubwa.
Inakamuliwa kama 20 liters.
Hey.
Surprisingly wananiambia ni hao wanafanya hizi shughuli zote.
They do it all them by themselves. Wako na shamba huku ndani, wako na sukuma wiki. They have planted variety of vegetables.
Nimeona nderema, misheveve, mito.
Everything. Like they are being trained on self-sufficiency, on how they can tackle this world after
They come out of this place.
they are blaming our gender.
Sons of Adonijah.
But sasa shida, unajua zingine ni sawa, lakini sasa wakiblame gender yetu.
Lakini hii gender yetu pia sometimes huwa tunakuwa tumejiachilia, si ndio? Like we men, we are the protectors of the society. No, at no any point inafaa to harm society.
But
Sisi ndio tunafaa to provide grounds and at least
unfortunately,
young
kuna tu wengine ni fisi. Sio fisi ile yenye mnasemaga ati huyu ni fisi. A hyena that is devouring even a kid goat. It has no mercy on something young, something that is not yet ijaiva.
even maembe ile ambayo
Unaona yenye mnakula maembe na chumvi. Sasa some of the men wana
those are, mimi naweza waita those are cowards, yeah?
hizi ni maembe zinakulwa na chumvi.
Wamefanya vitu mbaya sana.
Yeah, some walikuwa hata saizi hawangekuwa hapa if they were not given a second chance. I think Esther Home has given them a second chance. Enye when we come also, when we tag along as a group, we come and remember them and celebrate our 5 years in the industry and we touch them.
Yeah.
Ni furaha tu.
Ni furaha by the way.
Ni furaha.
Ukifika hapa hata unasikia tu mwili adrenaline inapanda.
When you also look at them, they are smiling.
Yeah, at least. Hii place imewapea hope.
Inafurahisha na inatuliza nafsi. Yeah.
Yeah, imewapea hope.
There's hope.
Yeah.
Wanapelekwa shule.
Very good thing.
They are going to school. Vifaranga zao, they are being taken care of. Wako na kama mati.
Nicely I've seen
Kwa dom walikuwa wanatoka matron.
Matrons, yeah.
Sasa wako na kamati kao huku.
Kana wachunga.
Au wakienda shule yanabaki na hao wadogo wadogo. So she handles them when the mothers are away.
Wow.
So while we were here kitambo, kuna katoto nilikabeba. Nimeuliza kako wapi, nikaambiwa mama yake alimaliza shule, so ameenda.
Aka ameenda.
Yeah. So I think when they get to the age of maturity, now they go and face the world.
But ni kitu mpoa sana wanafanyiwa wala. Poa sana.
Wanawekwa mzuri sana.
Society needs people like her. Si ndio?
Hapa ndio home.
It is a good place. Thank you, Saroli.
Yeah. Karibu. Wacha niendelee kukula.
Nitakutana tena na wewe kwa kona. Wewe kula hata mimi pia wacha nikule.
Mimi pia.
Young man.
Ladies and gentlemen, as I am presenting the Trans Rift Films and other things that I want to say,
I want to be serious with you.
I'm really serious.
Hello, my guy.
Ah, my guy.
What is your name?
Aki, ngoja kwanza. Ngoja kidogo. A little moment.
Wewe bana usifanye nikae mbali na wewe.
Ah, sana.
Ni keep distance.
You know, hapa penye tuko Esther Home. So the reason why tumekuja hapa, tumekuja kucelebrate na Esther Home.
Ndio.
Other thing, aki mimi sipendi mambo na microphone.
We ni mshy.
Mimi mshy nakwanga photo obikia sijui photo.
Hello, how are you?
Fine, thank you.
Tell us your name.
Beldina?
Beldina.
Yes.
Why are we here today?
As Trans Rift Films, we are here to celebrate 5 years in the industry. It's our anniversary, yes.
It's been good, eh? Yeah, it's been good, yeah. We like it. Let's say, what position do you occupy at Trans Rift Film?
I'm the deputy chair, Trans Rift Films. Yeah.
What is the future of Trans Rift Film?
We're looking forward to a wider outreach on the creative industry, more films coming up, yes, and more outreach to the community.
Okay. Today we are doing community outreach. We've seen girls here. Some of them have tried to share with me their stories. Community, like the place they come from, the people surrounding them, that is family and maybe close relatives that they trust. They are the ones who have caused them so much harm and pain in life. What do you say about that?
I We live in a society where a lot of things happen, yeah? And having a place like this where it sounds like refuge to most of them, it is a good initiative for anyone who has compassion to reach out to these beautiful babies, the teen moms that are here, and just help them hear their stories out. And it should be a learning environment also as well for us back in the society to know that these things are happening, not to live ignorantly.
Yeah, that is a very good thing and opinion from you. I think pia sidhani kama government ama society at large tume accept atrocities kama hizi na tunazi bring to light. Kwanza most especially huku chini, vitu kama hizi zikifanyika, kids being raped and all those atrocities, we try to solve them locally. It is not a good thing. Na pia inafaa we do what? We are supposed to sensitize the community kuensure pia watu kama wanasikizwa na wanapewa chance. So wakitoka hapa pia wanakubalika poa, si ndio?
Yes, kabisa.
Ndio. Thank you for having me here.
Asante. Thank you so much.
Alexandra Muge. Ni jina ya mkoloni ama ni ya
Pastor fulani alikuwa bishop.
Alexandra Muge?
Alexander.
Nilimsoma kwa history. Habari ya leo kwanza.
I'm good.
Ya tuambie leo tunafanya nini hapa na position yetu kama Trans Rift Film hapa.
Okay, first of all, I'd like to thank God for this great opportunity. Number one, I'd also like to thank Trans Rift and the entire team kwa hata sisi kutukubalia kukuja hapa. We were different teams, different programs today, but wakasema we can do this together.
Zero.
So we are here to show love. As much as we are here to celebrate Trans Rift 5 years.
Yes. Of being in, wameniambia orange economy. All I know about orange is ni chama, ni ya chama. So mumekuja na naona kazi mzuri sana.
Yes. Asante.
Mlikuwa mmeplani all along?
We had planned to be in the streets today, Kitale town, but God had other plans because tulifika street ikawa ni full. There were other groups pia wenye walikuwa wamefika huko. So Rollins tukapiga hiyo simu and he said he was going somewhere and now we are here.
Okay.
Yeah.
So have you been doing this or this is the first place you're doing?
No. We have been doing this for now 5 years. Yeah, 5 years. I come from Victory Family Church. We have been doing this for quite a while in the streets of Kitale and its environs.
Okay. It is very good job that you are doing.
Yeah.
It's people like you who make the society a good place, and the society thrives because of people like you. We appreciate you, and may the good work that you are doing continue growing and flourishing.
Amen. Amen. Wow. Thank you.
Thank you, Sir Alexandra Muge.
Asante.
Tupe jina hata ya Waluhya jamani.
Okutoi. Chunga usijiume ulimi.
Inaweza meza. Asante sana sir.
Okutoi.
Ladies and gentlemen, wewe ni actor. Tumepata mtumbuizaji hapa. Wamekuona kwa sinema kama gani na gani?
Na kwa sinema tulikuwa hapo hivyo kwa tumecheza sinema mingi, nimekuwa kwa sinema nne na zikakuwa kuna mbili yenye iko hewani, lakini mbili bado haijapostiwa bado.
Si ndio?
Eh.
So far how is the creative economy huko Kitale?
Tuwezi sema iko mzuri sana tena tuwezi sema iko mbaya, iko hapo katikati kwa sababu tunajituma sisi wenyewe kimfuko yetu, hakuna mtu mwingine anatusupport, so ni sisi wenyewe.
Si ndio? Sawa sawa. Hiyo ni vizuri pia kujituma, lakini pia support from the establishment inafaa.
Eh.
Leo tuko hapa hivi tumekuja kutembea kwa Esther's Home, si ndio? Wewe unaona aje hii place na unaonaje hawa mademu?
Hii place iko sawa, au madem pia wanahitaji upendo kwa sababu the way wako, wengine wako rika ndogo na pia wanataka upendo tu ile mzuri, na kwa sababu sisi pia ni wanadamu na Mwenyezi Mungu alisema
Si ndio? Kiasi kiasi. Nini? Okay, iko sawa.
tuoneshe upendo kwa kila mtu, so tumekuja kuonesha upendo.
Ni kazi mzuri sana mnafanya na as a team, as Trans Rift Film, it is a good job we are doing, si ndio? Thanks maze. Na tuendelee namna hiyo.
My name is Ian Agufana, Deputy Secretary of Trans Rift Films.
Si ndio?
Yes.
Leo tuko hapa Esther's Home. Tumesikiza stories za madem. The sad stories, yeah? Some zilikuwa maybe walikuwa deceived, zingine they were raped. Na ni touching touching sana. Umewahi encounter story kama hiyo kwa society, like maybe someone close to you amefanyiwa kitu kama hiyo?
Sijawahi encounter kitu kama hiyo kwa mtu mwenye tuko close naye. Lakini hizo story, they are very touching.
Ni touching sana. Na unaweza ambia aje hawa wanaume wenye wana molest kids and doing bad things to these young kids, their families na nini?
First of all, naweza taka serikali iweke sheria ya kudiscipline hao wanaume.
Si ndio? Men are becoming vampires. How can you thirst on a young girl? Si ndio? Ni kitu mbaya sana. Alafu huku kwa village, bad thing huku kwa village, kitu kama hiyo ikihappen, chief anaitwa ama mkasa, si ndio? Serikali inafaa iangalie vitu kama hizo ama namna gani?
Si ndio?
Wewe kama kijana, maoni yako ya mwisho kuhusu teenage pregnancy, unwilling teenage pregnancy na family molestation ya women and young girls.
So first of all, venye nimesema, serikali inafaa ichukue hatua kali sana kwa hao wanaume.
Wafungwe.
Wafungwe.
Alafu kitu ya pili, mimi on my opinion, tusijudge watu wenye wamepatwa na hizo. Some of them wakutaka, ilikuwa tu accident ya life. Most of us tunajikua, kila mtu ako na journey yake na kila mtu anataka kukua accepted na maybe kukua tu seen as a normal person after all the bad things ama everything that has happened in their lives, ndio? Fiti sana bro, thanks.
Poa sana.